Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allahum biliqa'i rabbihim yuqinun. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa nabiyyana wa 'azimana wa mustafana wa qudwatana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Balagha ar-risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma fakashafa Allahu bihi al-ghumma wa tarakana 'ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu 'anha illa halik. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa takarram wa tahannan alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, ibadallah, usikum wa usi nafsi al-mudhnibata bitaqwallah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ahibati fillah, kama tunavyoona ulimwengu unapatwa na matokeo mbalimbali, haswa katika miaka hii ya mwisho matokeo haya yameongezeka, yakiwemo mafuriko, mara mitetemeko ya ardhi, mara kimbunga, mara kuchomeka, hawadith mbalimbali ambazo kwamba tunazishuhudia katika ulimwengu na haswa haswa katika zama ambazo kwamba tunaishi ndani yake. Na katika matokeo ambayo kwamba yalikithiri kwa wingi katika masiku haya ya nyuma ni tokeo la kuchomeka mashamba na misitu, bali na masoko na miji. Haraik zilikuwa nyingi sana. Ukirudi katika nchi za Afrika Kaskazini utaona zimeathirika karibu zote: Libya, Tunisia, Morocco na Algeria ndio imeathirika vibaya zaidi. Ukienda pande huku utapata Quds imeathirika, ukipanda juu utapata Uturuki imeathirika, mpaka Marekani, mpaka Australia. Yani ni sehemu nyingi zisizokuwa na idadi katika ulimwengu kama huu zimepatwa na majanga ya kuchomeka. Bali hata hapa kwetu si kitambo, soko la Marikiti Mombasa limepatwa na moto. Hapa tunapoishi tu hapa Mukuru, kila muda mchache unasikia kumechomeka. Matokeo kama haya yanaashiria nini? Ni masomo gani na mazingatio ambayo kwamba tunatakikana kuyapata mimi na wewe kama waumini kutokamana na matokeo kama haya? Mitizamo ya watu katika haya matokeo imetofautiana. Kuna wale ambao kwamba wanasema imesababishwa na mkono wa mtu, yani kuna watu ambao kwamba wamehusika katika kuunguza mashamba na misitu, ingawa ni gumu sana hilo pengine kwa baadhi ya maeneo, lakini upate msitu ambao kwamba ekari karibu milioni 2 zimechomeka, ni ngumu sana kusema ni mtu ameanza kuchoma, lakini ni moja katika mitizamo ya watu, na ndio maana kijana maskini ambaye kwamba ni innocent Algeria wamemshika, wakampiga, wakamuua, wakamchoma kwa madai ya kuwa yeye ndo aliwasha moto. Jamal bin Ismail, Mungu amrahamu na mtakabali katika mashahidi. Wengine wana mtizamo tofauti, wanasema inatokamana na ndege anayejulikana kama alhidaa. Alhidaa katika lugha ya Kiingereza wanamuita kite. Ni ndege ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa kuwasha moto. Anaweza kwa kupitia mdomo wake kuwasha moto, na katika research iliyofanywa si kitambo na the University of Sydney katika nchi ya Australia, bahthi ambayo kwamba wametoa natija yake mwaka 2018, 2018, miaka mitatu iliyopita, wanasema ndege kama huyu anachangia pakubwa katika kuwasha moto katika misitu na mashamba. Wanasema huyu ndo anayechangia, bali na hufanya kusudi wakasaidiana wakashikana katika kuupanua ule moto. Na mwisho wa bahthi yao ama research yao wanasema kuna dharura na haja ya kuuliwa ndege kama huyu, asiwepo kwa sababu anasababisha majanga. Na wao mpaka kufanya research kama hii, taban ni moja katika maeneo ambayo kwamba yanachomeka sana. Australia ni katika sehemu ambazo kwamba zinapatwa kwa wingi na majanga ya moto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatangulia kitambo, karne 14 na kubainisha hatari ya ndege kama huyu, akatuambia katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake na vile vile al-Imam Muslim katika sahihi yake, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khamsun min ad-dawabi kulluhunna fasiq, katika riwaya ya Imam Bukhari, kulluha fawasiq katika riwaya ya Imam Muslim. Yuqtalna fil haram, sampuli tano katika wanyama wote watano ni waovu. Mtume asema yuqtalna fil haram, wanauliwa hata katika haram. Katika haram ya Makka, katika haram ya Madina haifai kuua hata mnyama, lakini hawa watano Mtume ametoa ruhusa, asema mkiwaona hata katika haram waueni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaja mmoja katika watano, alhidaa, huyu ndege ambaye kwamba tumeambiwa anasababisha kuwasha moto. Huo ni mtizamo wa pili. Mtizamo wa tatu wanasema bali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anauwasha kwa kupitia aasir, kwa kupitia upepo mkali, kimbunga. Na imekuja katika Al-Qur'an Al-Karim, ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nab wa asabahu tajri min tahtiha al-anhar wa asabahu al-kibar wa lahu dhurriyyatun du'afa fa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza, asema hivi, anapendelea mmoja wenu awe na bustani, awe na shamba ambalo kwamba lina mitende, lina na grapes ndani, yani kuna matunda ndani na kuna maji yanapita chini yake, kuna mito, na ana watoto ambao kwamba ni madhaifu wadogo. Kisha fa asabaha i'sarun, shamba kama lile likapatwa na i'sar, kaja kipepo kikali, kimbunga. Ndani ya ile i'sar, i'sarun fihi nar, ndani yake kuna moto. Fahtaraqat, likachomeka shamba kama lile. Kwa hivyo kunaweza kuchomeka mashamba, kunaweza kuchomeka misitu kwa kupitia i'sar, kwa kupitia upepo mkali, bali hata kwa kupitia barq. Ikija barq kutoka mbinguni ikipiga chini kwenye ardhi inaweza kuwasha moto katika miti. Kwa hivyo mitazamo tumepata mitatu, eh? Kuna mtu ambaye kwamba amewasha, kuna ndege ambaye kwamba ni hidaa, ama ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua majeshi ya Mola wako isipokuwa yeye. Inawezekana sana kuwa ni moja katika majeshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatutaki kusimama katika sababu sisi, ni mtu ni ndege nani, la.
Sisi tunataka kuangalia mazingatio ambayo kwamba tunayapata katika matokeo kama haya. Ni mazingatio gani mimi na wewe kama mu'min tunayapata katika matokeo kama haya ya kuwaka moto ama kukithiri moto? Imekuja katika ahadith za alama za kiyama kuwa moja katika alama kubwa za mwisho mwisho za kiyama ni annar alhashira, moto mkubwa ambao kwamba utawapeleka watu pande za Sham. Si huo, bado hatujafika huko. Huo ni moja katika alama, bali wengine wasema ndo alama ya mwisho kabisa ya kiyama, katika alama kubwa kubwa za kiyama. Lakini huu ambao kwamba umetokea na umeshughulisha wengi vichwa vyao, haswa clip ambayo kwamba inazunguka katika mitandao ya kijamii na vyombo vingi vya habari vikubwa vikubwa vimeonyesha clip kama hiyo ambayo kwamba imerekodiwa Algeria, ikaonekana ule moto unatembea, ni kama kiumbe, moto unatembea katika ule msitu ama katika shamba. Sasa huu moto kutembea kwa picha kama hii ni geni, halijawahi kuonekana, limeshtua wingi. Lakini tuliporudi katika ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zinazozungumzia alamati saa ama zinazozungumzia zama za mwisho na alama za kiyama, tukapata katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Hibban katika sahihi yake, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama asema, yushiku an takhruja narun min habas tasiru sayra bati'ati al-ibil, inakaribia kutoka moto min habas. Maulama wana tafsiri nyingi. Katika tafsiri ni kutokamana na al-ihtibas al-harari, yani joto linapokuwa kali mpaka kuna waka moto. Yushaku an takhruja narun, inakaribia kutoka moto. Moto kama ule Mtume akausifu kwa sifa gani? Akasema tasiru, unatembea. Lile lililoonekana katika clip, moto watembea, kila mmoja alijifasiria, wengine akasema viumbe vya kimaajabu, wengine akasema majini hayo ndani ya moto. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaliashiria tasiru saira bati'atil ibil, inatembea mwendo wa ngamia anayetembea polepole, sio anayekwenda haraka. Kwa hivyo ameliashiria hili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi yake. Nini masomo na mazingatio ambayo kwamba tutatakikana tuyapate mimi na wewe ndugu yangu Muislamu katika matokeo kama haya ya kuwaka moto? Alhaqu subhanahu wa ta'ala ametutumilizia Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa ni bashira wa nadhira, kama ilivyokuja katika Al-Qur'an Al-Karim. Bashir anatubashiria, anawabashiria waja wema pepo, anawabashiria waumini pepo, lakini wakati huo huo ni nadhir. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaonya waovu, madhalimu, makafiri kutokamana na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuonya kutokamana na moto, bali imekuja katika hadithi ambayo kwamba ameipokea al-Imamu Darimi katika sunani yake akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, andhartukumun nar, akiwa amekaa na masahaba zake akasema kwa sauti ya juu kama anavyosema mpokezi, asema Mtume akasema andhartukumun nar, andhartukumun nar, na waonya moto, na waonya moto. Bali katika hadithi nyingine ambayo kwamba imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim katika sahihi zao, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Adi ibn Hatim asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqun nara walau bishiqqi tamra, ogopeni moto japo kwa kipande cha tende. Yani si lazima uwe ni milionea, si lazima uwe unamiliki mali mingi ili ndo utoe kwa kuogopa moto. La, hata kama ni tende moja, ikate pande mbili, kula nusu nusu itoe. Ittaqun nara walau bishiqqi tamra. Bali alhaqu subhanahu wa ta'ala katika Alquran Alkarim vile vile alitutahadharisha na moto, akatuambia fa andhartukum naran taladha, faandhartukum naran taladha, na waonya moto ambao kwamba ni wenye kuwaka, na waonya moto ambao kwamba ni wenye kuwaka. Bali katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituonya kutokana na moto akatuambia Alhaq Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini zikingeni nafsi zenu na ahli zenu kutokamana na moto.
Aya zisizokuwa na idadi, hadithi zisizokuwa na idadi zinatutahadharisha mimi na wewe kutokamana na moto. Ina maana mu'min atakikana aishi siku zote fikra ya moto iko katika akili yake, ili awe atahofu, atakuwa na hofu kutokamana na moto wa Jahannam, lakini na wakati huo huo atakuwa ni mwenye kujiandaa kutokamana na siku ya akhira, siku nzito, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwepushe kutokamana na moto kama huu, amtie katika janna yake. Na ndio maana as-salafu salih, wema waliotangulia ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, walikuwa wakiukumbuka moto kwa kila kinachowakumbusha, kila kinachotokea kikawakumbusha naru jahannam, walikuwa wakiukumbuka na wakiathirika. Yani lau mtu atapatwa na homa akawa na umoto katika mwili wake, tayari ishamkumbusha moto, tayari ashakumbuka hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba ameipokea al-Imam ad-Daraqutni akisema, al-humma min fayhi jahannam wa huwa nasibu al-mu'mini minan nar. Al-humma, homa, min fayhi jahannam, ni kutokamana na kuwaka kwa jahannam. Yani jahannam inapochemka, jahannam inapowaka zaidi na inapotoa pumzi, basi ndipo pale mtu anapatwa na homa. Kwa hivyo salaf walikuwa wakipatwa na homa moja kwa moja ishawakumbusha naru jahannam. Vipi mimi na wewe tunapopatwa na homa tunakumbuka hilo? Vile vile inapofika kipindi cha joto kali, wakati wa saif, wakati wa sama, vile vile wanakumbuka naru jahannam na wanaikumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim katika sahihi zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, idha ishtadda al-harru faabridu bis-salah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ikiwa kali joto, likiwa kali joto, basi liburudisheni kwa swala. Nendeni mukatawadhe muswali, muliburudishe lile joto kwa sala. Fa inna shiddatal harri min fayhi jahannam. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika lile joto ambalo kwamba ni kali latokamana na nini? Na moto wa jahannam. Si hayo tu, bali hata wakiingia katika kuoga, wakienda kuosha miili yao, wakiingia katika hammam, wakienda katika bafu kuoga, as-salafu salih walikuwa wakikumbuka vile vile moto wa jahannam kutokamana na maji ya moto wanayoyatumia katika bafu. Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu imepokewa kutoka kwake akisema, ni'mal baitul hammam, nyumba iliyokuwa nzuri, sehemu iliyokuwa nzuri ni alhammam, bafu, sehemu ambayo kwamba mtu anakwenda. Zamani walikuwa na hammamat, ni sehemu ambazo kwamba mtu anakwenda, kuna maji ya moto, anaoga pale na maji ya moto na lile vuke linamsaidia katika afya na lina faida nyingi, si wakati wake wa kueleza sasa. Lakini walikuwa wakienda katika mabafu kwenye maji ya moto wakioga. Sayyiduna Abu Huraira anasema, ni'mal baitul hammam, nyumba iliyokuwa nzuri ni hammam. Kwa nini? Asema yadkhuluhu almu'min, mu'min anaingia katika nyumba kama hiyo, fayuzilu bihi darana, akapata kuondoa uchafu ulioko katika mwili wake, wayastaidhu fihi billahi minan nar, na anajikinga kwa Mwenyezi Mungu katika nyumba kama hiyo kutokamana na moto. Yani akishaona yale maji ya moto tayari yashamkumbusha naru jahannam, anapata nafasi ya kukumbuka, anapata nafasi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwepushe na amkinge kutokamana na moto. Bali mmoja katika salaf ridwanullahi alaihim ajma'in, alipokuwa katika hammam, alipokuwa katika bafu anaoga, akajimiminia maji ya moto katika kichwa chake. Yale maji namna yalivyokuwa moto, alilia kilio kikubwa sana. Alilia kilio kikubwa sana. Akiulizwa kwa nini umelia kilio chote hicho, akasema nimekumbuka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia watu wa motoni, yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim, watamiminiwa juu ya vichwa vyao hamim. Hamim, mufassirun wanatuambia ni maji yaliokuwa ya moto sana, yalikuwa yenye kutokota ya moto sana. Watamiminiwa katika adhabu ambazo kwamba wataadhibiwa nazo watu wa motoni, ni kumiminiwa maji ya moto katika vichwa vyao. Asema mimi nilipojimiminia maji wakati naoga, yakawa yamezidi katika umoto, yakanikumbusha naru jahannam. Yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim. La ilaha illa Allah.
Mimi na wewe tunapowasha hita tukaingia chini ya shawa kuoga, yale maji yakiwa ni ya moto, je, inatujia fikra kama hiyo? Mawazo kama hayo yanatujia, tunakumbuka moto wa Jahannam. Hii ndio ilikuwa hali ya asalafu salih, wema waliotangulia ridwanullahi alaihim ajma'in. Mtu anapowasha moto ama unapowaka moto huu wa kawaida tu, hata wa kupika, unamkumbusha moto wa Jahannam. Huu moto wa kawaida tu, wa kawaida, lakini unamkumbusha moto wa Jahannam. Sisi homa haitukumbushi, wala moto wa kawaida hautukumbushi, wala maji ya moto tunaoogea hayatukumbushi, wala joto ambalo kwamba linapatikana katika saif bado halitukumbushi. Mmoja katika salaf alikuwa akisema, kaifa yattaqi harra saifi man la yattaqi bidhunubi harra nari jahannama, au bijtinabi dhunubi harra nari jahannama. Vipi anajikinga mtu kutokamana na joto la saif? Ikifika wakati wa sama joto kali, mtu anafunga safari, atafuta sehemu yenye baridi ili apunguze lile joto. Ikifika wakati huo kuna washwa feni. Ikifika wakati huo kuna washwa AC. Ikifika wakati huo mtu anavaa nguo hafifu. Zote anakuambia nini? Nataka kujiburudisha. Taib, unajikinga na joto la saif na hujajikinga na joto la jahannam kwa kuepuka maasi. Inakuwaje hivyo? Mizani gani? Kwa hivyo kila kitu ambacho kwamba kina umoto ndani kilikuwa kikiwakumbusha naru jahannam. Moja katika wazee wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku moja akipita njiani akaona kuku wanachomwa kwenye grill. Na zipo sehemu nyingi mahoteli wanaweka jiko nje la grill, kuku wazungushwa pale wakichomwa. Basi yule mzee alipofika sehemu kama ile akasimama, akawa anawaangalia wale kuku na jicho linamtoka, analia. Mwenye hoteli akamkaribia, akamwambia, mzee wangu, kama umezidiwa na njaa na umetamani kuku mpaka umefika kiwango cha kulia, naomba mimi nikupatie kuku upate kula. Mzee anamwambia, la wallah, si njaa inayoniliza wala sio hamu ya kuku. Amwambia, nimewaona hawa kuku, nimeona hawa wanyama wakichomwa, nikakumbuka moto wa Jahannam. Hawa wanachomwa baada ya kufa, sisi tutakwenda kuchomwa tukiwa hai. La ilaha illallah. Mpaka kupita katika jiko tu la kuchoma kuku, tayari mtu ashapata ibra na Jahannam. Asema, mimi nimeona hawa nikaona hali zao ni afadhali, baada ya kuwa washachinjwa, baada ya kuwa washatolewa roho, ndo wanachomwa. Sisi tutakwenda kuchomwa tukiwa hai. Na kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadhuqu aladhab, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, kila zile ngozi zikiiva tunabadilisha ngozi zingine ili wapate kuonja adhabu. Tunaonjwa ama tunachomwa tukiwa hai. Je, tunaedheka tukipita katika sehemu kama hiyo? Kwa hivyo yanapotokea matokeo kama haya, ibra na idha, mazingatio ambayo kwamba tunatakikana tuyapate mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, kwanza tukumbuke naru jahannam, tukumbuke moto wa jahannam, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa wingi atukinge na moto huo. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa kila siku baada ya salati al-fajr na baada ya salati al-maghrib anasema, Allahumma inni a'udhu bika minan nar, Allahumma ajirni minan nar, mara saba, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, mara saba kila swala ya alfajiri na kila swala ya magharibi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwepushe kutokamana na moto. Mbali na adhiya nyingine, mbali na adhkari zingine ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani yake anamwomba Mwenyezi Mungu amkinge kutokamana na moto, lakini mara 14 katika swala mbili kila siku anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo somo la kwanza ni tukumbuke moto wa Jahannam. Lakini na vile vile somo la pili tuwakumbuke ndugu zetu ambao kwamba wamepatwa na mtihani kama huu. Kuna wale ambao kwamba wamepatwa na mtihani katika nafsi zao, Kuna waliopatwa na mtihani katika miili yao, kuna waliopatwa na mtihani katika mali yao. Kwa wale ambao kwamba wamefariki katika hawadith kama hizi na matokeo kama haya, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabali katika mashahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia mashahidi na sampuli za mashahidi akasema, wasahibul hariqi shahid, na yule aliyofariki kwa kuungua, aliyofariki kwa kupitia moto ni shahidi. Tunaomba Mwenyezi Mungu awatakabali katika mashahidi ndugu zetu waliofariki katika hawadith kama hizi. Na wale ambao kwamba wamepata majeraha, Mwenyezi Mungu awaafu na awape shifa ya haraka. Na wale ambao kwamba wamepatwa na msiba katika mali yao, kuna watu mashamba yao yameungua, wanyama wao wameungua, wamerudi zero kabisa, hawana chochote. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape badala ya kheri katika mali yao. Na hivi ndivyo anavyotakikana mu'min. Ndugu yake mu'min anapopatwa na jambo la furaha ashirikiane naye katika furaha, na anapopatwa na jambo la huzuni ashirikiane naye katika nini? Katika huzuni. Hivi ndivyo anavyotakikana mu'min. Almu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Moja katika mabwana wakubwa wa salafu salih ridwanullahi alaihim ajma'in, anayejulikana kama As-Sariyu Saqati. As-Sariyu Saqati ni mjombake al-Imam al-Junaid. As-Sariyu Saqati alikuwa na duka sokoni. Siku hiyo yupo mbali na duka lake, mara anasikia sauti zinatoka kwa ungua sokoni kuna waka moto. As-Sariyu Saqati akatoka mbio, anakwenda kuangalia hali kule. Akifika njiani anapambana na mtu, anamwambia abshir ya Sari fa inna dukanaka kad naja, chukua bishara njema wewe Sari, duka lako halijachomeka, duka lako halijaathirika na moto, si katika maduka yaliyochomeka. Akavuta pumzi na kusema alhamdulillah. Na ndivyo inavyotakikana mu'min. Mwenyezi Mungu anapomuokoa ama anapokiokoa kitu chake kutokamana na msiba, aseme nini? Alhamdulillah, amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pale pale kwa muda wa masekunde tu alijutia Sayyiduna Sari, akabaki miaka 30 anamuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa kusema alhamdulillah. Unaweza kushangaa ukasema mtu sampuli gani huyu? Kitu cha wajibu kusema alhamdulillah, kisha abaki kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, kwani amefanya kosa? Alikuwa akisema umri wake wote akisema inni astaghfirullah au inni makathtu 30 sana astaghfirullah min annani qultu yawman alhamdulillah. Asema nimekaa miaka 30, nimeishi miaka 30 namuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Kosa lako ni nini? Asema min annani qultu yawman alhamdulillah, kwa sababu kuna siku mimi nilisema alhamdulillah, naomba msamaha kwa kuisema ile alhamdulillah. Taib, kivipi utaomba msamaha kwa kusema alhamdulillah? Asema mimi nilipoambiwa duka langu mimi limesalimika halikuchomeka, nilipunguza spidi, nikavuta na pumzi, nikasema alhamdulillah. Ulikuwa usawa nisisimame, ilikuwa usawa niunganishe moja kwa moja mpaka sokoni, nenda nikaangalie ndugu zangu ambao kwamba wamemesibiwa na moto kama ule. Lakini mimi nimeipenda nafsi yangu, ingawa ni masekunde. Baadaye kwa muda mchache alikwenda, aliendeleza safari yake, akaenda sokoni kuwasaidia wenzake, lakini kwa yale masekunde machache kusimama tu, angalia jambo ambalo kwamba unaweza kuliona pengine dogo, lakini kwake amelichukulia ni kubwa. Ameishi miaka 30 anamwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa sababu ya kitendo kama hicho. Hivi ndivyo wanavyotakikana kuwa waumini. Wenzao wanapopatwa na msiba wamsikitikie na wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wawasaidie kwa kiwango kile ambacho kwamba watakiweza. Somo la mwisho, ahibati fillah, somo la mwisho ambalo kwamba tulipata, na masomo ni mingi, lakini kwa sababu ya wakati, ni kuwa sisi tunaungua na hatuna habari. Sisi tunaungua na hatuna habari. Tunaungua kimaana, si kihisia. Sisi tumezoea kuungua mpaka uchomeke na moto. La, kuna na kuungua kimaana, ndani kwa ndani wewe unaungua na huna habari. Imekuja katika hadithi ya Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud aliyoipokea al-Imam at-Tabarani katika Al-Mu'jam al-Awsat. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia tahtariquna tahtariqun, munaungua munaungua. Fa idha sallaytum as-subha Ghasalatha. Mkiswali swala ya subuhi, mkiswali alfajiri, inaosha athari ya kule kuungua. Mtume akaendelea kusema tahtariquna tahtariqun, munaungua munaungua. Fa idha sallaytum adh-dhuhra ghasalatha. Tahtariquna tahtariqun, fa idha sallaytum al-asra ghasalatha. Tahtariquna tahtariqun, fa idha sallaytum al-maghriba ghasalatha. Tahtariquna tahtariqun, fa idha sallaytum al-isha ghasalatha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakariri neno tahtariquna mara 10 katika hadithi hiyo moja. Munaungua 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 munaungua. Naam, tunaungua kwa madhambi, tunaungua kwa maasi ambayo kwamba tunayafanya sisi hatuoni, lakini ndani kwa ndani yanatuunguza madhambi kama yale. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akizungumza na Sayyiduna Muadh ibn Jabal, akimpa nasiha yake, Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, wasadaqatu tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nar, na sadaqa inazima madhambi kama maji yanavyozima moto. Yani lile dhambi linapokuwa ndani mwako ni moto unawaka, unakuunguza, unakuchoma. Unapokuja kutoa sadaka, inazima ile sadaka ule moto ulioko ndani mwako kama vile maji yanavyozima moto, kama vile maji yanavyozima moto. Wasadaqatu tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nar. Bali imekuja katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallama akieleza watu wanaokuja kwake kuleta kesi, Mtume sallallahu alayhi wasallama anaambia, huenda mmoja wenu akawa ni hodari wa kuzungumza, akaja akajitetea mbele yangu nikamhukumia yeye yuko katika usawa, na pengine usawa uko kwa ndugu yake, akachukua yeye haki ya ndugu yake, ajue fa inna ma akhadha qit'atan minan nar, ajue amechukua kipande cha moto. Ikiwa amekaa kimya na ajue uamuzi uliotoka kwa kupitia kujieleza kwake na uzuri wake wa kuzungumza, uamuzi ukatoka ni wa upande wake na ilikuwa sawa ni kinyume, akachukua kitu kwa dhulma, ajue amechukua kipande cha moto. Kwa hivyo nahnu nahtariq, sisi tunaungua, na afadhali kuungua mwili ndugu yangu kuliko kuungua kwa madhambi. Afadhali kuungua kwa hisia kuliko kuungua kwa kimaana, kwa sababu unapoungua mwili unatarajia shahada kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza umeungua kwa muda mchache, si kama kuungua katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah, moto ambao kwamba hauna mwisho. Na kama ni moto wa hapa ni mdogo, ni juzi katika ajza nyingi za Jahannam. Na kuungua kwa moto wa hapa unaweza kukupelekea kupata shahada, ukafa ni shahidi, ukaenda peponi moja kwa moja. Lakini ukiwa unaungua ndani kwa madhambi na huku uzima ule moto unaungua ndani yako, basi mwisho wako utakwenda kuwa kuni ya Jahannam, waliyadhu billah, wewe ukaunguzwe katika moto wa Jahannam. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie katika wale wenye kuedheka na kila matokeo ambayo kwamba yanatokea katika ulimwengu kama huu, na wale ambao kwamba wamefikwa na majanga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasahilishie amri yao. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.